Zahara aliamka na simu yake ikiwaka moto. Notifications hazikuisha. Mentions, tags, DM zisizo na mwisho. Uso wake ulikuwa kila mahali. Billboard ndogo karibu na campus, Instagram pages za burudani, stori za watu waliokuwa wanamcheka jana, leo wanamuita queen. From scandal to star, headline moja iliandika. Zahara alitazama screen bila tabasamu. Watu hawa hawajui chochote, alijiambia. Wanapenda picha, sio mimi. Lakini hata yeye alianza kuchanganyikiwa. Je, ni ipi picha na ni nipi nafsi? Alipoingia chuoni siku hiyo, mazingira yalikuwa tofauti. Wale waliokuwa wananyamaza sasa walitabasamu. Wengine walijifanya rafiki. Wasichana walimkazia macho, sio kwa dharau tena, bali kwa wivu. "Zahara, una glow siku hizi," msichana mmoja alisema. Zahara alitabasamu kwa adabu. Glow ile ilikuwa ya taa za studio, siyo ya furaha. Aisha alimtazama kutoka mbali. Kulikuwa na macho ya mtu aliyepoteza rafiki kabla hajajafa. Wakati Zahara anatoka library, Liam alijitokeza. Safari hii alikuwa peke yake. Hakuna marafiki, hakuna kelele. "Zahara," alisema kwa sauti ya chini, "naomba niongee na wewe." Zahara alisimama. "Ulipotea ulipohitajika," alisema. "Kwa nini urudi sasa?" Liam alishusha kichwa. "Nilikuwa mwoga," alisema. "Nilijilinda kuliko kulilinda." Maneno hayo yalikuwa mazito, lakini hayakuchelewa, yalikuwa yamepita. "Nimejifunza kitu," Zahara alisema taratibu. "Wanaume wanarudi pale ambapo kelele zimerudi." Liam aliumia. "Bado nakupenda," alisema. Zahara alimtazama kwa muda mrefu. Kisha akasema, "Ulipenda Zahara wa zamani. Yule alikufa." Akamwacha hapo. Jioni Zahara alikuwa kwenye shoot. Makeup nzito, taa kali, tabasamu lililofundishwa. "Smile like you own the world," photographer alisema, na Zahara akafanya hivyo. Ndani yake kulikuwa na kelele, sauti iliyosema, hii si dunia yako, ni jukwaa tu. Mwanamke wa penthouse alimsogelea. "Unafanya vizuri," alisema. "Brand zinakuja, pesa inakuja." Zahara aliuliza swali ambalo halikupaswa kuuliza. "Mpaka lini?" Mwanamke alitabasamu. "Mpaka watu wachoke au mpaka ujichoke mwenyewe." Usiku huo, Malik alimvuta pembeni nyuma ya Neon Club. "Hii siyo wewe," alisema bila kuzungusha maneno. "Macho yako yamechoka sana kwa mtu anayeshinda." Zahara alicheka kwa uchungu. "Nilitaka kushinda. Sasa nimeshinda nini?" Malik alimsogelea. "Unapendwa," alisema, "lakini hupendwi." Maneno hayo yalimpasua. "Wananiona. Hiyo haitoshi?" Malik alitikisa kichwa. Kuonekana si sawa na kuokolewa. Zahara alijikuta akilia ghafla bila kuzuia. "Sijui mimi ni nani tena," alisema kwa sauti iliyovunjika. "Wote wanataka kitu kutoka kwangu." Malik hakusema chochote. Alimsikiliza tu, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Zahara alihisi hakutumiwa. Hostel ilikuwa kimya. Zahara aliketi mbele ya kioo, akafuta makeup, tabasamu likaondoka, uchungu ukaonekana. Alijiangalia. "Unajifanya nani?" aliuliza kioo. Hakuna jibu. Aliingia bafuni, akakaa sakafuni. Maji ya kuoga yakamwagika juu yake kama jaribio la kuosha siku. Lakini uchafu haukuwa juu ya ngozi, ulikuwa ndani. "Ninachukia jinsi ninavyopendwa," alisema kwa sauti ya chini. "Ninachukia jinsi walivyonivunja na jinsi ninavyowaruhusu." Machozi yakachanganyika na maji. Simu yake iliwaka tena. Ujumbe mfupi kutoka kwa mwanamke wa penthouse. "Kesho una interview live. Usikose."
Dunia inahitaji hadithi yako. Zahara aliweka simu chini. Hadithi yake ilikuwa imeandikwa na watu wengi sana, na mahali pengine ndani yake Zahara alihisi kitu kimeanza kufa taratibu, sio mwili, bali mapenzi yake kwa nafsi yake. Mwisho katika sehemu ya saba. Sehemu inayofuata, interview itakayomvua Zahara hadharani, maneno yatakayomfuata milele, na kosa moja litakalobadilisha kila kitu.